Karibu mwanamichezo popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo. Leo ikiwa ni siku ya 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, nipo maeneo ya Kwadumba Rume, tunazungumza ya kimichezo baada ya kikosi cha Dar es Salaam Young African kutoka na kufungwa mabao 2-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa nipo na shabiki tunazungumza ya kimichezo. Ilikuwaje mpaka wao kukubali kupokea kichapo cha mabao 2-1? Mzee wangu, habari za wakati huu?
Salama.
Habari za uzima?
Salama.
Habari za pilika pilika?
Nashukuru Mungu.
Kazi zinaendeleaje?
Alhamdulillah.
Wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young African. Kwanza kabla ya mchezo kupigwa pale uwanja Benjamin William Mkapa, ulitegemea kile ambacho kilichotokea siku ile?
Sikutegemea kile kilichotokea pale.
Kwa nini hukutegemea?
Nilijiandaa vizuri na mfumo niliweka vizuri. Sasa kilichotokea pale bwana sikukuelewa kabisa.
Wengi wao mashabiki wa Yanga wametoa lawama kwa kusema kwamba mvua huende ikawa ni sababu ya nyie kuweza kufungwa. Kwa upande wako wewe, labda hii sababu inawezekana ikawa ni miongoni mwa sababu ambayo imeweza kuwafanya nyie kufungwa ile siku.
Hapana.
Kwa nini?
Sababu hiyo haiwezekani. Mimi kuteleza, kujua kuteleza, ukiteleza umeteleza tu.
Haina sababu nyingine.
Na haina sababu nyingine.
Wengi
Ukizidiwa umezidiwa tu.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba siku ile mlizidiwa.
Tulizidiwa.
Mzee wangu, wewe ni Yanga kweli?
Mimi ni Yanga.
Mbona umekuwa kama tofauti na wenzio? Maana wengine wanasema kwamba siku ile wale mvua ndio ilitufanya mpaka sisi tumeweza kufungwa. Wewe unakiri kabisa mlizidiwa.
Mimi nimekulia kwenye sports, nilikuwa ni mchezaji mpaka nikaja nikaumia, ndio nikaishia hapo hapo.
Wewe ulikuwa mchezaji namba ngapi kwenye uwanja ulikuwa unacheza?
Namba 7.
Ulikuwa namba 7. Sifa ya namba 7 unatakiwa uwe na nini na nini ili uwe namba 7?
Sifa ya namba 7, ukishapokea mpira inabidi ukimbie mbio, uangalie, ugeuze, uangalie namba 9 yuko wapi au namba 6 yuko wapi, umpe pass.
Mbio. Miongoni mwa mchezo ambao wewe uliocheza mwisho wa siku ukaweza kuipatia timu yako goli moja ni mwaka gani na ilikuwa ni timu gani?
Ni miaka ya huko nyuma kwenye michezo ya shuleni.
Ndio ulifanya vizuri.
Ndio nilikuwa nafanya vizuri, nikafika paka Dodoma, nikawa nimepigwa mtama, nikaangukia miguu, nikawa sijavunjika.
Ukavunjika.
Ili nilitolewa maji kwenye magoti huku.
Kwa mwisho wa siku mpira ukaacha.
Ndio nikaacha hapo hapo mpira wenyewe.
Kwa hiyo Waswahili wanasema kwamba mpira ni sawasawa na baiskeli, kwamba huwezi ukaujua mpira lazima uumie.
Lazima umekata tiketi ya kujua sana.
Ukishaumia ndo hujua vizuri. Siku ile mchezo wa Yanga na USM Alger, wengi wao wametoa lawama kwa kocha Profesa Nasreddine Nabi, kusemekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuwekwa benchi, kuanza kwa baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwa hawakupaswa kuweza kuanza. Wewe kwa upande wako ulivyoona kikosi cha siku ile cha Yanga kabla ya mchezo kuanza, ulikiamini kile kikosi?
Ilikisha kiamini kikosi na mwalimu na muamini.
Unamwamini?
Na muamini mwalimu.
Lakini mwisho wa siku
Ndio hivyo.
baada ya kufungwa sasa mchezo wa marejeo kule Algeria, wewe unaiona Yanga hii kwenda kupindua meza kule Uarabuni?
Una uwezekano upo.
Lakini mpira sio kitu kirahisi.
Tukicheza vizuri mpira sio kitu rahisi. Ni ujitume na uangalie matokeo yanaenda vipi, na mwalimu hawahi kuangalia sehemu inayovuja.
Kwa nini mlishindwa kwenu? Ili apafanye maboresho.
Afanye maboresho haraka.
Wewe kama mchezaji wa zamani kwenye timu ambayo uliokuwa umecheza, unamshauri nini Nabi labda kwenye mchezo wa marudiano?
Yaani kwenye mchezo wa marudiano Morrison aanze, Aziz Ki aanze, Bangala
Mwingine nani? Bangala, Morrison, Aziz Ki aanze, Joyce Lomalisa.
na Joyce Lomalisa
Wote waanze.
Watu wote waanze na Mdasiru na Shua Boy.
Yahaya. Wote waanze. Sasa mzee, kwa kikosi hiko mzee wangu, wasi unashinda goli 6 hapo.
Matokeo yanaweza yakawa tofauti na ulivyopangilia. Unaweza kupangilia hivi na Mungu hajakupangia utasemaje? Matokeo yanaweza yakapendeza au yasipendeze. Na mpira unajua unaweza kukukataa au ukaamka vibaya. Ukishaamka vibaya lazima kocha aangalie.
Mzee wangu, siku ile kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kulikuwa na tukio la watu kupata majeraha katika uwanja ule na wengine kusababisha kupoteza maisha, mchezaji nini, shabiki mmoja. Wewe kama mdau wa Tanzania, kama mwanasoka na vile vile ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, nini rai yako unaitoa kwenye tukio lile?
Unajua mpira Tanzania tunaupenda sana. Na wanachama wengi wanaopenda mpira. Na siku ile imeambiwa ni nini?
Bure.
Bure. Lazima watu walikuwa wamejaa na kila mtu anai kutangulia kuingia.
Kuingia ndani. Wewe ungekuwa miongoni ndugu aliyeweza kupoteza maisha, unawaambia nini familia yake? Labda
Uhai wa Mwenyezi Mungu na ndio siku zake zimefika. Uhai ukishaisha bwana, hata kama utafanya nini yatatokea, watu watasindikiza watu, huyu kanifanyia hivi, kumbe sio. Hiyo la Mungu.
ameacha familia na watoto pia,
Ndio hivyo tufanye, tumsaidie.
tunamsaidiaje sasa
Si ndio hivyo tutoe 200 300 alionayo.
ili mwisho wa siku?
Waishi kuendelea kuishi.
Neno lako la mwisho, mchezo wa marejeano kule Algeria, utabiri wako tunaohitaji.
Nataka goli 3.
Goli 3.
Goli 3 tu.
Uwezo huo upo
Upo wa kuzipata.
na mtashinda
Akianzisha Morrison goli hizo zipo.
endapo tofauti na hivyo.
Inaweza ikawa ngumu yake, yule ni mtafutaji. Anaweza akatafuta penalty. Na kadhalika.
Kwa hiyo Nabi inabidi amuingize Morrison.
Amuingize mwisho mwanzo.
Kinyume na hivyo tena hapo tena kwa hakuna tena nini.
Tunaweza wakateleza.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kombe litarudi hapa Tanzania.
Linaweza likarudi.
Linaweza au linarudi?
Linarudi.
Tuwe na imani hiyo.
Linarudi.
Sawa.
Kwa goli 3.
Shukrani mzee.
Haya.
Ili mwisho wa siku.
Waishi kuendelea kuishi.
Neno lako la mwisho, mchezo wa marejeano kule Algeria, utabiri wako tunaohitaji.
Nataka goli 3.
Goli 3.
Goli 3 tu.
Uwezo huo upo
Upo wa kuzipata.
na mtashinda
Akianzisha Morrison goli hizo zipo.
endapo tofauti na hivyo.
Inaweza ikawa ngumu yake, yule ni mtafutaji.